Hello guys, okay. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupamba hivi vikeki vidogo. Hizi keki unaweza ukazifanya zikawa side cakes za harusi, send off na vitu kama hivyo, lakini hata kwa birthday inafaa. Kwa birthday kwa sababu si utaongezea tu jina pale happy birthday, utaweka top kwa happy birthday juu na jina lako chini kwenye bodi. So nimeshapaka koti ya kwanza, naenda kupaka koti ya pili kama unavyoona, natumia rangi hii buttercream yangu ni ya rangi ya redi. Kwa hiyo nitaendelea kupakaza hivyo kama mnavyoona, unapakaza vizuri, unahakikisha buttercream yako imejaa keki nzima. Yaani hii ukiwa unapaka mara ya kwanza usibanie buttercream, kwa sababu ukibania buttercream wakati wa kusawazisha itakusumbua, yaani itakusumbua, itakusumbua. Yaani sijui unaweza kushtukia umetumia hata siku nzima. Kwa hiyo unavyopaka usibanie buttercream, wewe paka tu nyingi. Baadaye wakati wa kusawazisha utaipunguza tu, itatoka na keki yako itakuwa sawa. Kwa hiyo kama kawaida naanza kusawazisha kwa juu ili baadaye isije ikatusumbua. Unajikuta unamaliza kusawazisha keki yako juu imeshakauka. Sasa jinsi ya kusawazisha juu sasa na wakati buttercream ya juu ishakauka ndo mtihani. Kwa hiyo unajaza buttercream yako kama kawaida unavyoona, unaangalia sehemu ambayo imepelea unaijaza, alafu unasawazisha kama hivi unavyofanya. Utasawazisha vizuri. Hii keki inaenda kuweka mistari, nitatumia kitana. Kitana ninachotumia ni hicho hapo. Hivi vitana vinauzwa, nafikiri kwa kimoja inaweza ikauzwa hata 5,000, wengine wanauza hadi 4,000, wengine 3,000. Unajua kila mtu ana bei zake kwenye vifaa vya keki. Kwa hiyo inategemeana wewe umebahatisha sehemu gani. Kwa hiyo napitisha kitana changu. Ukipitisha ukiona kama vile bado, unarudia. Usiogope kurudia wala usichoke kurudia. Ukipitisha kitana chako ukaona bado haijawa vile unavyotaka, rudia. Ukiona kama vile buttercream imepelea sehemu, jaza buttercream yako sehemu hiyo unaona imepelea, rudia kupitisha kitana. Usiogope, usiogope keki, usiogope keki yako. Hapana. Angalia sehemu unaona kabisa hapa, kuna kama sijaridhishwa na matokeo yake, rudia kupitisha kitana. Ukiona buttercream imepelea, paka. Yani hata kama ni keki nzima unaona buttercream imepelea, pakaza keki nzima kama mnavyoona mimi ninavyofanya. Naona kabisa ni mistari yake haijanibariki. Kwa hiyo nitapaka tena kama kawaida keki nzima, najaza buttercream yangu hiyo ya juu naitoa ili isije ikakauka baadaye ikanisumbua kwenye kusawazisha juu. Naitoa kama kawaida, afu baadaye nitapitisha tena kitana changu. Usichoke, yani kwenye kupamba keki hutakiwi kuchoka, kwa sababu ukichoka ndivyo unatoa keki ambazo hazieleweki. Kwa hiyo uchoki, unapitisha tu kitana kama kawaida hivyo. Ukiona bado pitisha tena kitana, ukiona buttercream imepelea, jaza buttercream, endelea kupitisha kitana. Mwisho wa siku unajikuta keki yako imekaa vizuri. Kama mnavyoona, unaona kabisa hapa inaridhisha. Ukiona kama imekuridhisha, yani unaona kabisa ukiangalia unaipenda, basi inakuwa ni tayari. Lakini ukiona kabisa hapa mbona kama vile bado, usisite kurudia, rudia, rudia, hata kama ni lisali moja, lakini imradi ufanyaje uweze, na mkono unazidi kuzoea siku hadi siku. Kwa hiyo hapa nimesharidhishwa na matokeo ya pembeni, naenda kusawazisha juu kama mnavyoona ninavyosawazisha juu. Basi ukiona tayari hapo nitasawazisha tu hizi za chini, nitoe uchafu wa chini, buttercream ya chini iliyozidi. Unaweza kupangusa na tishu, kama kupangusa hivi na kushinda, pangusa na tishu.
Panguse vizuri bodi yako ikae safi kama hivi. Kwa hiyo hapa chini naenda kuweka shanga, shanga nyeupe. Hizi shanga nyeupe nimetumia fondant, nimetumia mold ya fondant. Kwa hiyo unatumia tu kuzibandika kama hivyo, hazina heka heka, unazibandika tu kama hivyo. Nitatengeneza video kuonyesha jinsi ya kutengeneza hizi shanga, ila lazima uwe na mold yake. Nilinunua 10,000. Lazima uwe na mold yake ya shanga, lazima uwe na fondant. Kwa hiyo nikishaweka shanga yangu hapo, basi naweka vimaua kwa juu. Unaweka vimaua vyako kwa juu. Kwa kuwa keki yetu ni ready, shanga yetu tumeweka nyeupe, basi maua tunaweka nyeupe pia. Maua ya nyeupe yanaendana sana sana na keki za rangi. Hata kama ikiwa pink, ukiweka maua ya white yanaendana tu vizuri. So keki yetu inakuwa tayari, simple tu. Basi jamani, ndo hivyo.